Ligizega nzutu mama yakawa ale tobina ale tobina gozo na ndeza.
Anatoka mshindi ni Wakala. Tuambie Wakala.
Ndio.
Muamala. Muamala una herufi ngapi haraka haraka muamala?
Ina herufi 4.
Nne anza kutaja. Muamala amesema kuwa kuna nne, twende ni ngapi?
Saba.
Sita. Muamala.
Saba, saba. Ni saba.
Kaka unasemaje wewe?
Sita.
Wewe rudi nyumbani. Verse ya pili hiyo bado iko yote
Niye Kigoma nishaoa, ulinitesa sana kipindi kile wajua, kutoka jini Kigoma iliniuma sana, rudi home wewe.
kabisa nini? Haya. Star TV bwana, leo siku nzuri ambayo tuko kijiweni tunakuja piga story na masela wangu hapa, na leo kuna zawadi nyingi kutoka Sadi TV kwa washindi ambao watatoka leo mtaani mchaka mchaka. Akitoka mshindi wa leo atakuja na mazawadi yale ya masoda nini, watu walilalamika sana kuwa wanataka mshiko waibuke nazo, na leo tukaona Sadi TV sio vema ikae kimya, acha nikae kati hapa na wanangu tuweze kupiga mastori moja mbili tatu kuweza kujua mshindi wa leo ni nani wa swali tano za mchaka mchaka mtaani kutoka Sadi TV. Niite JFOG. Bwana, kama nilivyokuambia zawadi ni hizi hapa. Hatuendi mbali. Tunatafuta mtu sita tu ambaye atakuwa mshindi kwa siku ya leo mchaka mchaka mtaani. Na moja kwa moja naanzia mkono wa kulia na malizia mkono wa kushoto. Bwana niite JFOG, kama nilivyokuambia niko zangu mtaani mchaka mchaka, maswali na majibu nikiwa na wanangu hapa. Mambo vipi?
Safi kaka.
Kwa majina Wakala.
Naitwa Rusta. Ya wakala.
Bwana, swali la kwanza tuanguke na Wakala, tuambie pesa zinaanza kusoma kwenye M-Pesa kwenye simu yake tuweze kujua
Kwenye simu yangu.
kwenye simu, kisha baadaye zinakuja kwenye M-Pesa.
Ndio.
Bwana, ni uhakika anapatia?
Yeye anapatia.
Anapatia. Pasina M-Pesa hela haziwezi kasoma.
Hela zinaweza zikasoma, lakini zina kwanza kwenye simu yake kwanza.
Baadaye
Afu ndo zinasoma M-Pesa.
bana, swali la kwanza ametoka kuwa mshindi. Tunasubiri maswali mengine yanakuja mbeleni. Je, ataibuka kuwa mshindi wa leo apate shilingi 10,000 kutoka Sadi TV. Tuambie hapa kwetu Bongo unapendaga msanii gani?
Hapa kwetu Bongo. Mimi ni wa P-Boy Striker.
P-Boy Striker ndio msanii ambao unapendaga.
Ya. Ndio.
Haya bana, kama wewe msanii wa P-Boy tunakwenda na verse yake, tunataka umalizie. Tunaimba kidogo afu unamalizia. Ukiweza hiyo hapo ya kwanza inakuwa ni swali la pili, unaibuka kuwa mshindi. P-Boy Striker tunashuka na ngoma yake hii hapa. Utuambie verse yake inaishaje. Sawa boss, uko tayari? Nishuke nayo?
Ndio, nipo tayari. Ndio.
Haya, tuambie. Utukumbuke kidogo patacho na sisi hata robo uwai tuteseke maisha.
Maisha madogo na si tupo tupo ona. Yeah.
Amepatia.
Da, mimi sijawahi kusikia huo mwimbo kweli.
Maisha magumu na nyimpo huko. Amepatia, amekosea mwanangu?
Amekosa, amekosa, yeye amekosa.
Bwana, swali la pili amekwenda chali. Kuna baki maswali matatu tuweze kujua anatoka mshindi ni Wakala. Tuambie Wakala.
Ndio.
Muamala. Muamala una herufi ngapi haraka haraka muamala?
Ina herufi 4.
Nne anza kutaja. Muamala amesema kuwa kuna nne, twende ni ngapi?
Saba.
Sita. Muamala.
Saba, saba. Ni saba.
Kaka unasemaje wewe?
Sita.
Wewe muamala.
Mwamala ile 7,000
Wewe unasemaje?
Saba kaka.
Mbona umesema nne?
Si hivyo hivyo tu nimesema.
Umegonga. Haya bana. Swali la tatu anakuwa yupo Chali. Bado maswali mawili, ameshafaulu moja, ameshindwa mbili. Mwa hizi mbili akifaulu zote anatoka kuwa mshindi wa siku ya leo kutoka Sadi TV. Anatoka na Msimbazi wekundu tuko nao mkononi. Tuambie bana, swali lingine tuambie msanii gani ambaye mwingine unapendaga hapa nyumbani?
Hapa nyumbani eh? Follow Bugatti.
Follow Bugatti.
Ndio.
Esenganangana mpaka mwisho.
Bato bamoyakana esenganangana nalila lila esenganangana bato bamoyakana esenganangana nalila lila wapata wilela meshiole mbwakela na mteteli tomucheka meshila tomwela. Nimechanganya kaka.
Vipi ametupiga?
hapo hapo amedanganya kuimba, amegongwa.
Vipi?
Ametupiga kweli.
Wale bado tupo zetu mtaani, mchaka mchaka tutapiga sana wanangu. Wakala amepigwa swali nne, labda la mwisho anaweza kabahatika kaibuka. Tuambie East Africa unapendaga msanii gani? East Africa kutoka hapa nyumbani.
East Africa. Harmonize.
Harmonize. Ngoma za Harmonize tunazijua.
Baadhi nazijua.
Unaweza ukashuka nazo?
Baadhi ila najua hapo nishafeli, hata nikiweza hiyo hapo inanibana tu ndugu yangu.
La, ukiweza labda wiki ijayo unaweza kaibuka kwa mshindi. Hii hapa ya Harmonize tunapiga hapa ya Harmonize ya kuna mteja, msikilize kwanza mteja kwanza hapo.
Ndio.
Baadaye tutakimaliza swali yake moja. Baada anaongea na mteja, tuheshimu kwanza wateja na maokoto ndio kila kitu. Mambo vipi?
Fresh kaka.
DJ.
Naam.
Tuambie. Bwana, kwa siku wewe kama DJ unapigaga nyimbo ngapi? Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Da, inategemeana sasa. Kwa sababu unajua nakwambia inategemeana kwa nini? Ni kwa sababu mimi siwezi nikajua muziki ambayo napiga. Tunapiga nyimbo nyingi sana.
Bana, leo tumekutana na DJ na hatutaenda mbali, tunamuuliza tu maswali tu ya mziki tuweze kujua. Bana DJ, msanii gani ambao unakuwa unakubali?
Naam. Da, mimi sikubali msanii yoyote yule.
Au wakati unakubali msanii yoyote ule?
Kabisa.
Yaani wewe upo kama haupo tu.
Nipo kama sipo kabisa.
Bana, DJ wa ajabu, wakubali msanii wote, wale wasanii wote hapa hawawezi, sio wa nyumbani, sio wa East Africa, yani wasanii wote. Kwa sababu DJ anapiga ngoma zote, sasa wote hawawezi. Nani ambao unaona tia anaweza? Wewe unaweza?
Mimi mwenyewe siwezi.
Wewe mwenyewe hauwezi.
Kwa sababu mambo ya muziki siyakubali.
Kwa nini unaona wenzako hawawezi?
Maana wanifurahishi. Kuimba kwao kunifurahishi kabisa.
Haya bana. Anaona wote hawawezi kwa sababu wamfurahishi. But ame DJ, tunakwenda na swali letu ya kwanza.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Tuambie wimbo wa Harmonize, sawa? Harmonize ni so inaitwa ile ngoma, so swali liko hivi, nyimbo ya Harmonize
Yeah.
Kwa Ngwaru ina dakika ngapi?
Kwa Ngwaru ina dakika 3.
Dakika 3.
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
Mwamba vipi? Mbona unacheka?
Ah, kikohozi tu unajua.
Yeah. Kikohozi kinazingua.
Ah, mambo gani bro?
Mwanangu una uhakika kweli?
Na uhakika kweli.
Tuhakikishe.
Tuhakikishe bro.
Hakuna hata masijui masekunde manini kule mbele hakuna.
Aya, ina dakika 3 na sekunde, la hizo sekunde zote siwezi kufahamu, lakini
Sio tunataka tujue, wewe si ni DJ, tunataka tujue. Hakikisha kabisa. Ukiangalia sio kwambia eti masekunde ya kuniambia, anataka tuhakikishie.
ina dakika 3 na sekunde za kuhesabu.
Ngapi?
Hapo kwa sekunde ndio siwezi nikafahamu kabisa.
Bwana, swali la kwanza amefeli. Kwa sababu anatakiwa yeye ni DJ, anatakiwa ajue nyimbo ya Harmonize, anatakiwa iwe na dakika ngapi. Kwa Ngwaru ni ngoma ambayo trend sana ikakimbiza hapa nyumbani. Anatakiwa ajue na dakika ngapi. Tofauti na hapo bwana, tuambie ni msanii gani ambaye huwa akitaka kuanza kuimba mpaka koe?
Msanii gani wakitaka kuimba lazima kwa da Konde Boy.
Mpaka koe, Konde Boy.
Yeah.
Hiyo tu?
Ni Harmonize tu.
Hakuna kama mwingine Afrika.
Mimi nafahamu Harmonize.
Kaka vipi, unatuambiaje hapo?
Hata mimi mwenyewe nafahamu kama ni Harmonize ndo kanakoa na ndo style yake zaidi sana akianza kuimba.
Alafu huwa anapiga okay, let's go. Ndere, ndere, vipi hajakoa?
Anakoa.
Unatuambiaje hapo?
Nimepigwa bro.
Nani msanii wa Afrika? Nimekuuliza msanii wa Afrika ni msanii gani ambaye akianza mpaka akoe? Ungesema ni wengi tu, ndio ilikuwa jibu yake mwamba. Kwa sababu wasanii wengi wa East Africa wanapendaga kuoa kabla hajaanza.
Nishapigwa.
Ya pili hiyo.
Yeah.
Basi kuna baki tatu hapo, ukiibuka unaweza kuwa mshindi. Hii tatu naona DJ muziki haujazingatia. Bwana, hichi kitu ambacho unashika mkononi kina rangi ngapi?
Kina rangi tatu.
Tatu. Taja basi.
Kuna nyeupe, nyeusi na kijani.
Bwana, una uhakika?
Na uhakika.
Haya basi tuone. Tuone. Hichi kitu bwana, tunasema funguo, tumesema hichi kitu bwana tu hichi hapa.
Hichi kitu bwana sio chote hichi.
Na ufunguo. Tutie sina.
Chote.
Tutie na ufunguo. Basi tutie na ufunguo. Sababu hichi sema ufunguo, sio hichi kitu bwana tu, kitu bwana hichi. Yeye akasema na ufunguo. Tuhesabu sasa rangi hizo. Ni ngapi hizo? Nyeusi, sijaona nyeusi hapa mimi.
Sijui kama ni rangi nyeusi hizi hapa.
Ziko wapi?
Hizi hapa kuchubuka huko hapa. Kuchubuka huko hapa brother, kuchubuka huko hapa.
Hapo ni mchubuko sio rangi yake.
Hiyo sio rangi.
Sio rangi yake.
Sikisha kwa rangi lakini.
Hamna.
Njano, blue hapo mbona hajataja?
Njano, blue, blue hajataja. Anaanza kutizama mwenyewe. Mwamba, kuna baki swali mbili, utaibuka nazo hizo.
Da, mimi napiga hizo.
Unapiga zote.
Napiga kabisa.
Lakini tatu tayari, tatu umeshafeli.
Nishafeli, napiga hizo zingine.
Utapiga zingine.
Yeah, najiamini sana.
Ah, basi tuambie mwanangu, huo mtindo ambao unasheviwa wewe unaitwaje?
Huu mtindo ambao nasheviwa mimi, huu hapa unaitwa tazama, anza kucheka bro.
Unaitwaje?
Unachekesha.
Hii hapa. Hii hapa inaitwa sponsor.
Sponsor. Mwamba umepatia?
Hiyo hapa sio sponsor.
Hamna. Labda nilipigwa mwenyewe. Maana unajua mtu aje
Sio sponsor. Hapo ni Tyson.
Hamna, sio Tyson. Hamna.
Mambo bado
Unabishana mwenye kichwa.
Tuko kijiweni hapa mchaka mchaka, watu wanabishana.
Hamna.
Unacheki sponsor.
Sponsor hii hapa.
Kinyozi. Tukete kinyozi.
Hata bwana shawahi kutumika hapo. Ah, hata tusogee hapa kazi, tusogelee. Naona wametulia hapa meza. Hapa mambo vipi?
Poa.
Naona umewaka ile mbaya.
Ah, na nipo kwenye job tu.
Kwa majina pale.
Ibishovu wavua.
Baba, unaweza kuangalia mwamvuli wa juu?
Mwamvuli.
Basi angalia mwamvuli tu. Swali la kwanza haraka haraka, nguo unavaa ya juu baba ina rangi ngapi?
Tatu.
Tatu, taja basi.
Kijani, njano na nyekundu.
Basi kabisa.
Tayari.
Hakuna blue.
Niangalia juu.
Wewe tuko kijiweni hapa. Tuambie Afrika unapendaga msanii gani kaka?
Diamond.
Diamond. Basi tunapiga ngoma yake afu unamalizia verse ya mwisho. Mwanzo verse ya mwisho unaanza mwanzo hadi mwisho. Nenda kamwambie.
Ah, jinsi ninavyompenda mimi.
Verse ya mwisho.
Ya mwisho.
Tunasubiria ya mwisho.
Au naendeleza tu hapa hapa.
Verse ya mwisho tunataka sisi.
Mimi sijui verse ya mwisho iko wapi. Labda nianze hapa hadi mwisho.
Asidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia.
Ah, blazo ya kitambo.
Bana, swali la pili amekwenda chali. Tuambie basi msanii gani mwingine ambao unakubali?
Mimi ni wa Diamond tu.
Diamond. Kwa hiyo ngoma za kisasa unaweza kumaliza. Haya, tupatie verse. Komando komando komando, verse yake tu.
Verse ya komando komando. Au nianzie hapo kwenye komando komando kwenyewe.
Verse yake tu ya kwake Diamond moja tu. Komando si ni kitikio, komando komando komando, sa verse yake sasa.
Nisianzie hapo kwenye komando komando komando. Ah.
Utakuwa kama verse moja kwa moja.
Yaani kama vile hip hop. Ah, so hip hop.
Sio hip hop, hajaimba hip hop Diamond.
Komando komando. Inabidi kwa nichechue kwenye kichwa changu afu niimbe.
Tunasubiri verse.
Subiri. Oh, jamaa anachanganya unajua.
Sisi tunasubiri.
Subiri dakika moja.
Swali la pili hilo.
Ya la pili.
La tatu.
La pili.
La tatu, la kwanza ilikuwa ni nguo. Ya pili ikaja nenda kamwambie.
Ile ulichemsha ile sijakubali. Sinoranzia komando komando.
Haya basi komando tena.
Ah, jamaa unajua jamaa anachanganya. Ngoja ngoja.
Umefeli hiyo. Ya mwisho basi. Ya mwisho labda unaweza kutoka mshindi hata ukapata hata ile jelo ya maji. Tuambie. Bwana, mimi sitaki kupiga sana, nataka tunaende kwenye fashion zako. Hebu niambie suruali ambayo unavaa na rangi ngapi?
Suruali ambayo nimeivaa na rangi ngapi? Naweza nikapatia rangi zenyewe ila kuzitaja sasa ndo shida.
Ni ngapi? Tuambie sasa ni ngapi baadaye jojo.
Nne.
Ah, taja basi.
Kuna hii ya kijivu yenyewe. Kuna njano. Kuna nyekundu. Nyekundu, njano, kijivu, na nyeupe. Yeah.
Nne hizo.
Nne, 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 nne. Kijivu, njano, nyeupe na nyekundu.
Kijivu, njano, Na nyekundu. Tuone basi.
Njano.
Haya hapa njano.
Haya,
Kijivu,
Tulia.
nyeupe, nyekundu.
Nyekundu.
Hizo rangi.
Sasa ni nini sasa hapa?
Ah, ni mapambio tu fulani ambayo
Sio rangi.
Lakini zina rangi yake, si rangi yake hapo lakini.
Tunaibuka inakuaje?
Kwa nimefeli au?
Fresh.
Umefeli mwanangu. Swali nne, labda ya mwisho unaweza Mishe inakuaje?
Fresh.
Uko makini mwanangu?
Tena sana tu.
Uko makini kweli?
Tena sana sana.
Umependeza na hizo rasta. Tuambie kwenye rasta kuna vidubwana vya rangi ngapi na ni vingapi?
Kwenye rasta na vidubwana ni vitatu.
Rangi
Cha huku rangi ya njano. Hivi kuna moja la rangi ya nani orange. Ndio zipo huku. Yaani ndio hivyo vitatu vimishene.
Yaani viko vitatu. Ndio hivyo tu basi.
Ndio.
Mbona kuna cheupe hapo umekiacha? Au sio cha kwako hicho? Sio kidubwana hicho ni headphone.
Hata vidubwana vyenyewe ni vinne, vitatu hivi hapa.
Mbona vinne sasa? Viko vinne.
Sasa imeenda hiyo.
Amepatia rangi lakini amesema viko vitatu.
Sasa na rangi, lakini rangi imetaja.
Sasa baba vipi?
Huku kuna cha njano, lakini vingine vyote huku ni nini?
Fresh.
Ni vya orange.
Patia.
Amekosa. Amekosa.
Umesema ni vitatu. Ungesema ni vinne tungekubali, sio ni vitatu. Tuambie ni msanii gani ambao unakubalika sasa hapa nyumbani tofauti na Afrika?
Hapa nyumbani hapa pa camp. Hapa sinaga msanii wote ambaye anamkubali.
Twende Afrika.
Hapa Afrika mimi namkubali Alikiba.
Alikiba.
Yep.
Mimi leo nipo da verse ya pili.
Verse ya pili. Mimi leo nipo da.
Niliyempenda nishamoa, je wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home wewe, rudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Verse ya pili hiyo bado niko
Niye Kigoma.
kabisa nini?
Nishaoa.
Haya.
Ulinitesa sana kipindi kile wajua. Kutoka jini Kigoma iliniuma sana. Rudi home wewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma, waambie nishaoa.
Umepatia?
Ese hapo nimepatia verse saba sasa kwa kuimba sasa.
Amekosa.
Umepatia.
Ila mimi sio mzoefu sana kuimba, lakini nilipoondoka verse ya pili imeenda vizuri.
Inawaga rudi home, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma, waambie nishaoa. Yeye alipiga rudi home, rudi nyumbani, waambie Kigoma nishaoa.
Sasa ndio uimbaji, lakini sasa jua ni kitambo, lakini verse nimepatia.
Yeah. Sawa, kuimbaji unaweza kukosea kuimba tukajua umekosea maneno.
Yaani sema tu ile maneno, unajua huu wimbo una muda.
Unajua verse ya pili?
Verse ya pili.
Verse ya pili nawaga ni hip hop. Ila Cinderella kapoza moyo kuchoma.
Kuchoma.
Ndio tuliomba verse, sio kama verse ya pili.
Sasa mimi nimeingia verse ya tatu. Ishaenda hiyo.
Swali la pili la kwenda Chali. Swali la mwisho labda unaweza kaibuka mshindi. Tuambie tena msanii gani ambao unakubalika hapa nyumbani?
Hapa nyumbani. Hapa kempo. Sina hata mmoja ambaye anamuelewa mimi.
Afrika.
Afrika. Twende Harmonize.
Harmonize. Bana. Harmonize, tupatie verse ya mwisho ya Happy Birthday. Happy birthday to you. Sijui unaimbaje. Happy birthday to you.
Kata mishumaa.
Verse ya mwisho.
Wash, kata keki, kata kata. Oh kata.
Hivyo ni vichombezi hivyo, bado verse.
Verse sasa.
Amefeli.
Hapo ya kuingilia hapo kwenye verse hapo, alafu nyingine sasa kata keki. Na kapicha kako nitaka post. Nitawa
Imba hivyo.
Sasa sema maneno sasa.
Yaani hapo sasa ingaza beat sasa.
Na kapicha kako nitaka post kengenge. Na wasoni penda nataka post. Asani sema nyimbo zingine inakuwa ni hivyo, lakini
Haya, tuambie basi mwingine msanii gani ambao unapendaga? Swali la tatu, ya la nne tuibuke nayo tuangalie kama tutafaulu hata kidogo.
mwingine msanii mimi ambaye nampendaga.
Hapa nyumbani.
Kumbe kuna msanii ambaye anampendaga hapa nyumbani. Sasa simuonage hata mmoja, maana hata nyimbo za hapa Afrika.
Basi nje Afrika. Afrika, twende Afrika, wewe ni mtu wa Afrika ya.
Afrika Fally Ipupa.
Fally Ipupa. Mwanangu umeingia jamhuri huko, umetupiga huko. Haya basi twende jamhuri. Bolingo bolingo boti msala 3 3 chemin. Endeleza hapo.
Ale ligizega ligizega nzoto mama yakawa ale tobina ale tobina gozo na ndesa. Wewe ile mimi sielewi bali ni gala. Lakini najua nampenda kwa sababu unajua nini? Ile sijui ile miamsho ya ngoma yake zinavyokuwa ni nzuri.
Unajua nini? Mimi huwa sijui Kiingereza, lakini ngoma ya Chris Brown huwa naijuaga tu.
Poa.
I miss you.
Ndio hivyo.
I need you boo. Unaona? Kitu kama nasikika sana naimbaga.
Nakwambia.
Na wewe unatakiwa sasa uimbe vile vile.
Ale ligizaga ligizaga nzoto mama yakawa ale tobina ale tobila poso na poso gozo na mama. Aye majagara. Bana. Tout le monde, pas les mecs, tous les filles, pas les mecs. Unajua uimbaji ndio kwa shida kwa mimi kuimba lakini
Bana, tuko zetu kitaani hapa. Tunapiga story na wanangu. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina
Naitwa Bigi kama Bigi.
Bigi Bigi.
Bigi kama Bigi yani.
Bigi kama Bigi.
Yeah.
DJ.
Yeah.
Bana, ma DJ wanakuwa wakali sana. Ukiangalia DJ hawa inakuwa ndivyo sivyo. Bana DJ, tuambie sifa ya kwanza ya DJ ni ipi?
Sifa DJ ni kupiga mziki, kuwa na vyombo vizuri ndo sifa inatengenezwa vizuri mtaani.
Sifa ya kwanza ni yani sifa ya DJ anatakiwa vizuri tu.
Anapiga mziki vizuri. Yeah, yani awe na vyombo ambavyo vinalia sana. Sifa inakaa sana mtaani.
Alafu sifa ya kampuni ni ipi? Sifa ya kampuni.
Sifa kampuni ni jina.
Jina ndio sifa tu ya kampuni. Sio kuwa na vyombo vizuri ambavyo vinalia vizuri ambavyo vinapiga muziki vizuri.
Ndio hapo pale nilivyokuambia eti yani zote ni sifa za DJ. Ushaona?
Nataka tujue hapo.
Tulia kwanza.
Tuko
Twende, ndio hivyo.
Umepatia?
Nimepatia.
Wanatuambia hapo.
Hiyo hapo ni sifa ya kampuni ambayo nilitaja hapo, sio sifa ya DJ. Mimi kama mimi. Mimi si nipo DJ kipindi fulani. Sifa ya DJ. Sifa ya DJ ni ile sijui unawalisha kwanza wale watu wanaopenda nyimbo zao. Bana nipige wimbo fulani wimbo fa unachanganya pasi sijui mambo yako unachanganya unapiga. Unaona? Ndio sifa za DJ. DJ
Hawajaongea hivyo.
Mesha kwa DJ.
Bana, DJ tuambie msanii gani ambao
Kuburudisha kabisa.
Unaona burudani ipo vizuri.
Inaburudika kabisa.
Vibe ya kutosha. Umesikia huko. Haya bwana, swali la kwanza Charlie, tuambie nyimbo gani ambayo unapendaga hapa nyumbani?
Yaani Wasanii hapa waga siwafuatilii.
Wasanii.
Yaani siwezi nikapoteza muda wangu kufuatilia kabisa.
Afrika.
Afrika. Afrika waga napenda
Sababu unajua mapiano hivi unaua sana.
Divorce na waga nakubali ya.
D-Voice. Bana, tumekutana na shabiki sugu wa D-Voice. Sasa kidogo huku usijifichi. D-Voice tunakwenda
Komando ila nishaipata.
Bana, shabiki wa D-Voice. Tunagonga ngoma ya D-Voice, ngoma yake ile ya Ile ngoma ya D-Voice ambayo ilipigwa ikatamba sana.
Bamu hiyo kama bamu.
Komando ya
Kunguru hiyo. Hiyo ni kunguru, sio komando. Hiyo ni kunguru ya mpya hiyo. D-Voice. Tunakwenda baba. D-Voice, neno gani ambao Mondi aliwahi kuposti likamchukiza na akaongea live kwenye TV?
Da, kipindi hicho kweli sasa nikadanganya.
Sasa hivi tu hapa kipindi anaandaa albamu yake.
Da, sikufuatilia kabisa, sikufuatilia.
Ushabiki wa D-Voice kweli DJ unakosa. Basi ambayo aliwahi kumchukiza ni ile neno ambao alikuwa amelala, Diamond akamkuta amelala, Diamond akamwambia wewe kweli kabisa utaweza kazi? Tumekuchukua kwa sababu uje hivyo hata hela yangu hajarudia. Unaanza kulala. Aliongeaga D-Voice akasema ilimchukiza sana ile. Lakini kwa sababu ni brother.
Kweli mimi bro, ukiambia mambo ya muziki nitaimba, lakini sijui mambo ya hivyo sifuatilii.
Hawafuatilii.
Ya kabisa.
Tuambie mwingine msanii gani ambao unapendaga tafuta D-Voice?
Mbosso.
Mbosso.
Yeah.
Yaani Mbosso unapendaga. Bana tuambie verse ya Mbosso kwenye nyimbo yao ya Unakicha mimi nakuitaga we mwenda wazimu. Verse yake tu kwa sababu alimba wengi mle lakini Mbosso alikuwemo.
Unajua mimbo ishapita kitambo sana bro. Yaani kweli au ungesema hata mimbo ya 2023, lakini hiyo mimbo ambaye imetoka 2013 kule kweli.
Swali la pili. Sio verse yake lakini.
Sawa, tushasahau.
Hivi tukimuulizia Hivi tukimuulizia sasa atajua.
Hata follow naye kiambia eti aimbe ngoma yake ambaye alitoa 2008 hata
Verse ya mwisho. Katoto hodari, hodari wa mapenzi. Verse ya mwisho. Verse ya mwisho nayo hapo. Swali nyingine hiyo. Katoto hodari, hodari wa mapenzi.
Kwanza unajua mimi brother, yani sijui nisemeje.
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, tuko zetu kitano tunapiga story na wanangu. Washindi wa sita tunatafuta kwa siku ya leo lakini tumekosa.
Inabidi tuibuke tuweze mtaa mwingine tuweze kutafuta mshindi atakaibuka na Msimbazi kutoka hapa Sadi TV. Ni DJ 4G kijana mahiri Tanzania bana. Salute. Muda mwingine. Bye.